Haya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi langu nataka kuomba DCI na nataka kuomba mkuu wa polisi IG Douglas Kanja na idara wa ujasusi ikiongozwa na Amin Mohamed ya kwamba ile mambo ambayo tunaona ya kwamba mnasungusha seneta wa Kiambu Irungu Thang'wa ikomeshwe mara moja. Ya kwamba kama DCI wanataka full information, kwanza washike wale jambazi ambao walikuwa wanapiga watu kwa matanga. Wale jambazi ndio watasema ni nani alikuwa amelipana, kulingana na mimi kama Mkenya. So DCI wache kusungusha seneta wa Kiambu, sijui ameitwa Nyeri DCI, ameitwa Kiambu DCI, ameelekezwa Nairobi DCI, sasa anapelekwa tena makao makuu Kiambu Road. Nataka kuomba mkuu wa jasusi Amin Mohamed ya kwamba tafadhali fanya kazi yako kulingana na katiba, kulingana na sheria, ili kila Mkenya apate haki yake bila kudhulumika. Hatutaki kuona hizi mambo ya siasa ambayo sasa inasungushwa kila upande, sijui nini. Hatutaki mambo kama hayo. Hizo ndio chanzo ya vita hapa Kenya. Hata Sudan sasa kuna vita kwa sababu upusi kama hizi ambazo tunataka kuleta Kenya. Upusi kama haya ndio ilikuwa inaletanga vita nchi zingine. Upusi kama haya ndio ileta vita kule Israel na Hamas. Upusi hizi ndogo ndogo tu. So mimi ningependa kuambia Douglas Kanja, chukua hatua, shika wale vijana ambao walikuwa wanarusa kule viti, walikuwa wanarushia watu, walikuwa wanarushia gari ya kina Gachagua. So wao vijana watakuambia ni nani alikuwa amelipana. Na wamama wa Limuru wamesema wazi ya kwamba mtu alilipa vijana pesa na kununulia bangi na pombe, na the sitting MP John, huyu ndio mbunge wamama anasema alinunua, hadi alikuwa ananunua dogo tu. Mambo ya speakership ilishaisha. So nataka kusema hivi ya kwamba mali imefika, tuwache mambo ya kusungusha seneta wa Kiambu. Hizo ndio mambo, hatutoke huko. Unajua kuna watu wa kwa serikali wanasahau ya kwamba Uhuru Kenyatta pia alikuwa kwa serikali. Hata Ruto na hao wengine pia watatoka kwa serikali. So Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya siasa usijaribu kuunganisha pamoja na usalama wa Kenya. Mambo ya siasa usijaribu kuweka maaskari wetu ndani. Mambo ya siasa usijaribu kuweka DCI ndani. Kama ni mambo ya siasa tumalizana katika kwenye kiwanja ya siasa. Kama ni mambo ya terrorist, kama zile jambazi walikuwa wanapiga watu, shika wale vijana wote. Wako nyuso zao zinaonekana, inajulikana huyu ndiye alikuwa anarusha viti. Shika hao vijana, ndio hao vijana waeleze kwamba ni nani alikuwa anawalipa.
Vijana wani
Ndio hii mambo ya kukuja kuvuruga mkutano ya mtu fulani ikomeshwe mara moja hapa Kenya. Tuache kuzungusha seneta wa Kiambu. Hii ni mambo ambayo sasa mambo ya political. Hizo ni vitu ambavyo ilikuwa inafanywa na Moi na Biwott. Na wote ni marehemu.
unasema political enemy.
So watu tafadhali, tafadhali ulishaongea sasa tulia.
Speaker, ulishaongea.
Nimenyamaza. So tunyamaza tu tumalize.
Sasa mimi ndio speaker.
So vitu kama hizi ndio nataka kusema hivi, ikomeshwe mara moja. Hata mimi singependa kwamba nione Mheshimiwa Rais mkutano wake hata ikienda wapi ati mtu anarusha mawe. Sitaki mtu wowote, bora wewe ni mwanasiasa, umeruhusiwa kufanya siasa mahali popote, kaunti zote 47 bila kurushiwa chochote, bila mkutano wako kuvurugwa. So ile maandamano ama vile vitu ambavyo naona Kiambu sasa seneta inazungushwa usiku na mchana, ikomeshwe mara moja. DCI, mimi naomba ya kwamba fanyeni kazi yenu bila kuingiliwa na wanasiasa. Polisi pia fanyeni kazi yenu bila kuweka mambo ya siasa. Mimi sitaki vurugu, sitaki vita, na siko tayari kununuliwa, na siko tayari kusupport mwizi, na siko tayari kusupport goons. Siko tayari tushindane kwa sera. Kama huna sera, leta pesa yako tunyonye.
We summarize.
Tutaamua kama tunakupigia kura au tunanyonya pesa yako.
Summarize. Summarize.
Usiku tafadhali.
Mimi ndio naongea next.
Sipendi usiku.
Maliza alafu niongee.
So nikimaliza nataka kusema hivi mambo kama haya. Hatutaki vitu kama hizi. So lazima tupendane, na hii nataka kuambia vijana.
Ni upendo na umoja.
Mahali pote mlipo, msikubali kutumika na hawa wabunge wa hizi. Mambo ya Kalonzo Musyoka na timu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nataka kusema hivi. Mimi kama mjukuu siwezi chagua Kalonzo kwa sababu Kalonzo ni puppet ya kina Waititu ambao ni waizi.
Hawa.
Siwezi. Siwezi. Na hii nataka kuonya Wakikuyu. Najua mimi ni mtetezi wenu, lakini mkidhubutu tulete Kalonzo kwa debe, mimi mjukuu narudisha Ruto. Ndio mkuwe na funzo.
Ndio hiyo sasa umesema leo.
Ndio mkuwe na funzo.
Wewe kaa umesema leo. Umesema leo Ruto.
Hatuwezi. Tulia. Hatuwezi kuchagua Kalonzo kwa sababu sasa wameungana Gema watuletee Kalonzo. My friend, nataka kurudia. Msijaribu Wakenya wajinga. Kama mnataka kutuletea kiongozi, Chagueni Muluya ama Mkisii ama Mjaluo, mtu tofauti na Mkalenjin, mtu tofauti na Gema community. Unaambia Kalonzo kwa sababu sasa ni puppet yao. My friend, Milima Kenya siwadanganyi. Kama mnataka revolution ya uchumi, ya mageuzi, ya uongozi, wachana mambo ya Kalonzo. Ambia Kalonzo aende atulie, amekuwa kuongozi 28 years akiwa hapo, hajasaidia Mkenya. Ni wakati yake aende cheza na watoto wake kule nyumbani.
Eyawa.
Aitishe maandamano ya siku 3.
Wachana mambo ya maandamano tafadhali. Siku nikiongea wachana hizo vitu zako. Mimi siko kwa maandamano. Hautanisikia nikitaja. So nataka kusema hivi. Mambo ya Gema community, hatutaki upusi na kikiragosi kama Kalonzo. Mimi siwezi unga Kalonzo. Hizi ni ujinga. Watu wanakaa palani anaona unajua sisi ni Gema. My friend, ukitaja Gema, nataka tukwambie Wakamba na Wakikuyu mtabaki pamoja, kisha tutasanya sisi wote tupigie Ruto, kisha tuwaambie kwamba sasa tutawafundisha adabu.
Kima watermelon. Kima watermelon yenyu hiyo.
Hatutaki mambo ya kikiragosi na hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora.
Bora.
Yes.
So Kalonzo ni bora kiongozi ya waizi kutoka Mlima Kenya.
Eyawa.
Tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Ruto ni bora, Ruto ni bora kiongozi, Kalonzo ni bora kiongozi. So hao ni bora kiongozi wote. Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora anayejali maslahi ya Mkenya. So wapiga kura kutoka Mlima Kenya, msidanganyike ati sasa sisi Gema tumeleta Kalonzo. Saa 12 mimi narauka naambia Ruto kaa hapa. Let waambia hao watu wafuate njia ambayo tunataka. So kama Ruto ni mbaya kwangu, pia akuwe mbaya kwa Mkikuyu. Na Mkikuyu accept kuongozwa na mtu fulani yenye si Mkalenjin, yenye si Mkamba, yenye si Mkikuyu. Na kama mnataka Wakikuyu kuwachague, chagueni George Natembeya kwa debe. Chagueni George Natembeya. Mkileta Kalonzo mlete Mudavadi, bado tunakataa kwa sababu Mudavadi pia ni puppet yenu. Hatutaki puppet round, ati bora kiongozi akiambia left ni left. Ruto alijikaa ngumu sahi, Raila Odinga ni remote, akifinya left, Ruto ndio ile left. Akifinya right, Ruto right. My friend, hatutaki bora kiongozi. Tunataka kiongozi bora. Na kama unataka kiongozi tuchague George Natembeya, governor Trans Nzoia, ili alete reform. Na kama mtaki Natembeya mchague Alfred nani Fred Matiang'i daktari, kama unataka kiongozi bora. Mimi naona kama Natembeya ametosha. Msiniambie puzi ya waizi ya mtu kama Kalonzo. Kalonzo aende ongoza kama anataka kuongoza waizi.
Alidhulumu baba 207.
Hatutaki mambo kama hizo. So Mkikuyu, mimi na wasupport. Tutoe, ondoeni Ndindi Nyoro, tuletee Ndindi Nyoro. Tupe Ndindi Nyoro Natembeya kama deputy. Natembeya kuwe president, Ndindi Nyoro kuwe deputy president. Ndio tuwachague kama viongozi wa taifa letu bila kuvijana. Mambo yangu nikimalizia. Wakati imefika vijana tusimame. Mimi nasimama mbunge Embakasi Central 2027.
Unatoa medado. Huyo unatoa medado. Wewe yo medado.
Nasimama mbunge 2027 Embakasi Central.
Medado. Yes.
Eyawa.
Na nikisimama Embakasi Central lazima tupangane kama vijana. Na hii nataka kuambia Joho ya kwamba Raila Junior alimwambia Joho ya kwamba asifikirie kwamba upuzi ambao anataka kutuletea social media ama online media, baba yake Raila Odinga ndiye alimpigania.
Tutatembea na wewe.
So tunataka kuambia Raila Odinga Junior, simama na sisi kama vijana. Mali imefika, Joe Cartel akaa Mombasa.
Wewe hata wewe.
So sisi tusimame kidete na Raila Junior jinsi anasema kwamba simame na sisi.
Na wako naye.
So sisi kama vijana tunasimama na Raila Junior, ndio mtetezi wetu. Raila Junior amekataa ujinga ya serikali ya Ruto. Raila Junior amekataa ujinga ya Ali Hassan Joho. Raila Ujinga amekataa ujinga ya Junet Mohamed.
Eyawa.
So sisi kama wanabunge tunasimama na Raila Odinga Junior. Hatutaki kupusi kama hizo. Hatutaki kupusi kama hizo. Wakati ni wetu kama vijana.
Na si Ali Hassan Joho ni minister.
Ukileta noma Joho, sasa tunaleta noma na Raila Odinga Junior. Hatuwezi pimiwa bangi. So mimi ni mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency 2027.
Kwanza tuna hapa tunajua barabara.